Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naendelea na tafsiri ya surati Naba na katika aya ya inna lilmuttaqina mafaza, katika aya ya 31 ni inaanza tuseme kwa kilugha yetu tunasema paragrafu mpya baada ya kuacha habari ya litaghina na adhabu zao. Inna jahannama kanat mirsada litaghina, sasa hivi nakuja lilmuttaqina, na tukaelezea sababu ya kuweko lamu hapa lilmuttaqina ili ziende sambamba na hapa ilipotajwa litaghina tunajua yale itakayofika. Kwa hivyo je, lilmuttaqina kuna kufuzu kwao mafaza, na tushaelezea yote katika bustani zao za peponi, hadaika wa anaba na mizabibu, wa kawaiba atraba, na wake waliolingana nao wanaosifika kila sifa za uzuri kwa mujibu wa ayati mbalimbali na hadithi za Mtume mbalimbali zilizokuja kuelezea kuhusu hawa kawaiba atraba mahurun ain wa peponi. Halafu baadaye wakasan dihaqa, yani ikiwa nyinyi mmenyimwa ulevi wa duniani kwa athari yake mbaya juu ya binadamu, athari mbaya kisiha, kitabia, kila kitu. Hata yule mwenye kunywa ulevi basi anaona haya mbele za watu chupa yake anaificha au anakunywa naye amejificha, ila wale wasiokuwa na heshima wala haya basi hawa wanajilewa ovyo, wakienda ovyo, wakisema ovyo, wakipiga kelele ovyo, wakiumiza nafsi zao, maini yao, na wakiumiza siha zao, wakipoteza na kufanya mambo alafu wanakuja kujuta baadaye. Na mtu mlevi unamuona tu wakati hata hajalewa, unaona namna aliyobadilika uso, mara jicho limevimba akajigonga, mara kapigwa na mwenziwe, mara sifa zake mbaya tu, hakuna sifa nzuri. Lakini Mwenyezi Mungu anataka kutuambia kwamba hii khamri tulokunyimeni kwa sababu ni mbaya kwenu nyinyi kwa duniani, tumekuwekeeni kule yale yote, athari mbaya zote zinazokuja kutokana na ulevi wa dunia hakuna kule. Ndio kwa maana kile kielezea khamr ladhatin lisharibin, kinywaji kwa wenye kunywa hasa enjoy. Khamri inasema nini? La yusaddauna anha wala yunzifun. Ulevi huu wanakunywa katika min ma'in, manini min ma'in na salsabila na wamizaju min tasnim, vinywaji vizuri vizuri vya peponi. La yasmauna fiha laghwan wala ta'thima, hawasikii laghu wala dhambi, hakuna porojo. Haya maneno yote yamekuja kwenye laghu, porojo lote linalotoka kinywani mwa yule baada ya kushakulewa, tia katika neno laghu, na anafuatia dhambi tu wa ta'thima. Na unaosema wote uongo, la yasmauna fiha laghu wala kidhaba. Katika alwaqi ta'thima, hapa kidhaba, na sivyo? Na katika alwaqi kukwambia, kwa sababu penye ulevi, penye baa, ukienda na baada kutoka kwenye baa watu wanapigana bure bure, wanatukanana bure bure, wala hakuna sababu. La yasmauna fiha lagwa wala ta'thima illa qilan salaman salama, salama na amani. Ulevi wa kula na kunywa, mutakabilina, wamekabiliana. Yatufu alaihim wildanu mukhalladuna, vijana wazuri, maisha kwa ujana, katika hali ya ujanani. Biakwab, vikombe, wa abarika na glasi, mabirika, mabilauri, wa kasi min ma'in. Naam, kabisa havisababishi ugonjwa wote, ila starehe na raha. Wanakunywa wenyewe, wamekabiliana, ala sururi mutakabilin, la yasmauna fiha lagwa wala ta'thima illa qilan salama, au katika salama na amani tu. Lakini hapa la yasmauna, la yasmauna, hapa tunasema nini? Wakasan liyaqa, la yasmauna fiha laghwan Hamna porojo yote, maneno ya upuuzi hakuna, matusi hakuna, kusema watu hakuna, wala kidhaba, wala hakuna kusema uongo, wala sio kidhaba, takdhiba. Basi anasema hapa la yasmauna. Na imana nini la yasmauna? Hawasikii, sio kama inatoka midomoni mwao, hata kule kusikia hawasikii, kwa sababu wale walevi itoka midomoni mwao, hapa hawasikii. Yani wao maneno yao yote mazuri matamu. Hata hii maanake shote tutizame, Sheikh Sharawi anasema hii hapa la yasmauna, sio kwamba la yatakallamuna sio wao wenye kusema, hata kusikia wasikii. Yani maneno madogo unapita wewe ikikujia, kweli wallahi, kwa nini imekuja la yasmauna hapa? Utaona utukufu wa Qur'an. La yasmauna fi, yani haitoki midomoni mwao, bali inatoka kutokana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya bali bila shaka itakuwa yana maana kubwa zaidi kuliko tunavyofikiria sisi. Hata ikaja la yasmauna fiha lagwan wala ta'thima. Natazama neno moja laghu, yale yote yanatoka katika midomo ya walevi duniani kwa kalima laghu. Laghu ile na ta'thima na dhambi tupu, laghu ile na uongo mtupu, kidhaba. Nini zaidi utakuongeza kuliko haya? La yasmauna fi lagwan wala kidhaba. Na haya yote haya hatuna haja kwenda zaidi, majana tushaelezea sana na ila yasmauna fiha lagwa wala kidhaba ni jazaan min rabbik, jazaan min rabbika ataan hisaba, jazaan min rabbika ataan hisaba rabbi samawati wal ardi wama bainahuma arrahman la yamlikuna minhu khitaba. Nataka tuzame hizi aya mbili, naanza darasa yetu. Ile ilikuwa yote utangulizi. Tulifika katika jazaan min rabbika ataan hisaba. Nini maana yake jazaan? Ni malipo, jaza yake kwa mujibu wa kazi aliyofanya. Halafu hapa inasema min rabbika ataan, ataa kitu tu kutunikiwa bila kuwa ni malipo. Fahal jazaa yuqabil bil amal au ataa bila amal? Suala hapa inakuja, jazaan ajrun ala al-amal, ujira kwa kazi unafanya. Na Mwenyezi Mungu katika mitihani yake akatuambia, nataka mfanye kazi, sio bure bure tu mkae alafu mje huku mwingie peponi. La, nataka kupeni mtihani, i'malu fasayara Allahu wa rasuluhu. Mwenyezi Mungu na mtume wake wataona amali zenu kisha mtalipwa. Kwa hivyo hapa kuna jazaan na kuna ataan, ataan na kuna hisaba. Maneno matatu haya na kuna min rabbika. Mambo manne katika aya hii lazima tutizame kila moja. Jazaa, ikiwa makafiri ataghin, waovu, washirikina wamefanya maasi na dhulma na kila kitu, wale wanalipwa jazaa kwa mujibu wa amali zao, wala yudhlamun, wala hadhulumiwa. Imekuja jazaan wifaqa peke yake, au sivyo? Lakini ilipokuja jazaa kwa watu muttaqina, ikiwa kwa jazaa litaghina imekuja jazaan wifaqa, bas inawafikiana na amali zao. Inapokuja katika almuttaqina jazaan min rabbika, huku hakuna la yujadu takrim, hakuna kukirimiwa, jazaa wifaqa bas. Lakini huku takrim, wamekirimiwa kwa kupewa jazaa ile, jazaa maa takrim, kuheshimiwa na kupewa takrima, kutukuzwa. Unajua itoka kwa nani? Kweli kaniletea nani? Kakuletea fulani, fulani mwenyewe kaniletea, na kaja hapa yareti ingelikuwa nipo, au sio? Mtu wa duniani kifu kamba Mola wako mlezi alokupa. Ala, takrima hakuna ukubwa zaidi kuliko takrima kama hii, au sivyo? Jazaan min rabbika, min rabbika ya Muhammad, wewe ndio tumekujalia wewe ndio sababu kwa nini Kwa kuongoka kwa umma wako mpaka siku ya Kiyama. Takriman lirasul, takriman lilmuminin, kuonesha radhi zake Mwenyezi Mungu juu yao. Jazaa min rabbika, hebu kilisema angesema jazaa min Allahi tu, ukali wake. Jazaa min Allahi maka kulipeni sawa sawa. La, min rabbika kuna rehma na fadhila chungu zima ndani yake. Jazaa min rabbika ataa si jazaa tu, kuna jazaa takupeni jazaa, na sababu kakwambeni fanyeni amali, amalu, fanyeni, salini, toweni zaka, fanyeni mema yote, hii nitakuacheni kwa ajili ya kupanda daraja. Lakini kuna mingine kukutieni peponi tu, hakuna mmoja anaingia kwa amali zake. La yadkhul aljannata ahadukum biamalihi bal birahmatillahi wa bifadlihi, hakuna yoyote atakayeingia peponi kwa amali zake. Hata anta ya Rasulullah, naam, hata mimi, ila yataghammadi Allah birahmatihi, ila Mwenyezi Mungu anichukue kwa rehema zake anipeleke peponi, lakini sio kwa amali. Kwa hivyo jazaa imekuja na ataan. Ikiwa jazaan kwa man ajrun ala al-amal, ataan hibatun bila amal, hibatu tunzo tu na tunzo na kupewa bure bila amal. Hii ndio ni ataan. Kwa hivyo jazaa ipo na ataa ipo. Anasema jazaan min rabbika ibara an ataan, ni tunzo tu min rabbika yatika alihsas, inakupa ihsas gani? Kwamba ataa ndani yake imejaa rehma, ndani yake imejaa ridha min Allah, ndani yake imejaa mapenzi, ndani yake imejaa inaya, hima na pain na nini ambayo kwa binadamu unaofikiria wewe, lakini Mwenyezi Mungu hakuna. Kwamba Mwenyezi Mungu anakutazama riaya na kulea, kwa sababu huwa Rabbul Alamin. Na ndio kwa maana akatufundisha tuseme alhamdulillah. Tuseme alhamdulillah kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye Rabbil Alamin. Alhamdulillah kwa nini? Kwa sababu Rabbil Alamin, yeye ndo Mola na mlezi wa ulimwengu wote, kila aina ya kiumbe, basi yeye ndio Rabb. Na kwa kuwa yeye ndio Rabb, si mwingine. Basi kwa kuwa ni Rabb, Mola, Rabbil Alamin, Mola mlezi wa viumbe vyote, ndio hapo unapata rehema zake, unapata riaya yake, ulezi wake, huwa almurabbi. Tizama wewe namna gani binadamu adatan alikuwa na watoto wake, hata wanyama yote vile, namna gani juhudi anayochukua kubwa katika nini kulea kizazi chake ili wafikishe ukamilifu. Anajizuia yeye kwa ajili ya watoto wake, anajinyima yeye kwa ajili ya kuwapa watoto wake. Yote haya fama balu rabb, je, kwa Mwenyezi Mungu itakuwaje hali yake? Bila shaka hapa inakuja kama si ataa yake basi hakuna kuingia peponi, kama si ataa yake hakuna kupata hidaya. Jazaa min rabbika, na hii ni ataan, ataan hisaban. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anatupa sisi kwa malipo yetu, asijifikirie binadamu amali zangu huyu, mimi naingia peponi kwa amali zangu. Jizame ukubwa wake amali zako, kwa kikadiri ya amali gani uliyofanya hata upate kutoa peponi. Hivyo ulivyopewa duniani tu, sema uliopewa duniani tu, unaweza kulipa kwa amali zote utakazofanya. Neema uliokuwa nayo wewe kiwiliwili chako na neema zote, unahitajia chakula, unahitajia siha, unahitajia kila kitu kakupa Mwenyezi Mungu. Utalipa kitu gani? Utalipa pesa gani? Ukipata ugonjwa, tazama milioni yanayotumika kwa ajili ya matibabu. Sasa ule uzima utalipa kiasi gani bila kuhisi hata kama una ugonjwa? Halafu tazama kauli hii jazaa min rabbika, kabla tujaenda katika ataan hisaba, taelezea jazaa min rabbika rabbi samawati wal ard. Acha tumalize kwanza ataan hisaba, sababu hapa pia nataka maelezo kidogo. Jazaan min rabbika ataan, ni ataa kutoka kwake. Ataan hisaba, hapa nasema ataan hisaba Ni kipawa cha kutosha, ni malipo kutokana na Mola wako mlezi kwa fadhila yake na ihsani ya kutosha. Tayeb, ikiwa tunakusudia ataan hisaba, bimaana hasaba, masdar ya hasaba ka hisabu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hisabu yake, man jaa bilhasanati falahu ashru amthaliha. Hebu nani atakupa mara 10? Man jaa bilhasanati falahu ashru amthaliha wa man jaa bisayiati fala yujza illa mithlaha wahum la yudhlamun, hawadhulumiwi. Anayekuja na ovu atalipwa kama moja tu, jazaan wifaqa. Lakini huku min rabbika haiwezi kuwa wifaqa tu lazima min rabbika ziada. Man jaa bilhasanati falahu ashru amthaliha wa man jaa bisayiati fala yujza illa mithlaha. Hilo moja. La pili, unataka kwamba ni ataa hii kwa hisabu iwe ni jazaa kwa hisabu. Tayeb, Mwenyezi Mungu anasema yule ambaye mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Tumeshaelezea mara chungu zima yeye. Yule mwenye kutoa katika njia ya Mola wake, kama ni punje moja imetoa mashuke 7, na kila shuke mna punje ngapi? Chembe 100, 700 hizo. Halafu sio hapo ndio na sita. Hapana, wallahu yudhaifu liman yasha, anazidisha. Tayeb, anazidisha 701, 710, 800, 1000, wallahi mamilion na mabilion na matrilion na quadrillion pentalion, tia milioni zote unazotaka, haijafikia mbele ya nini jazaa anayotoa Rabbika mwingi wa rehma, abadan. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anapotoa anatoa birabbi ataa ar-rububiyya wa ataa ar-rahmaniyya, ataa min rabbika, ataa min rububiyatihi. Kwa kweli ni Mola na Mola anatoa. Leo tazama mtu yote uwezo wake anakuja akakupata. Chukua tajiri yote unamjue, hata yake kibunda kizuri, inafurahisha, lakini kwa kadri ya uwezo wake, kwa kadri ya uwezo wake. Sasa inapokuja kwa Mola wako akakupa, sio Mola tu hii, maana yule Mola anamiliki kila kitu, Rabbi samawati wal ardh wama bainahuma. Halafu tena kutoa kwake birahma Rahman, yani usipite tu bure bure tu ile. Bila shaka utaona kwamba ikiwa unataka kwa hisaba, kwa kuhesabu, Mwenyezi Mungu anakupa mara 10, mara 70, mara 700, mara maelfu kwa maelfu kwa mamilioni. Hii ndio hesabu ya Mola, sio hesabu zenu za kinini. La, akitoa anatoa tu, kutoa kwa Mwenyezi Mungu hakuna kusita, la maqtu'atin wala mamnu'a, hayakatiki wala hayakatazwi kwa Mwenyezi Mungu anapotoa, hayazuiliki, yanatoka tu. Hadha huwa ataa Rabb, ataa Allah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu falau ashru amthaliha ni mfano tu, hiyo ndio akali ya jaza kwa jambo jema, akali 10 kwa 20, 100, 700, 500, 800, 1000, 2000, milioni. Thawabu yako adhaafu adhaafu adhaafu, mara chungu zima. Ataa min rabbi samaa, rabbi samawat wa rabbi al-ard wa rabbi ma bainahuma. Ikiwa hii tunasema hisaba kwamba nini? Kwa hisabu ya Mwenyezi Mungu, si hisabu ya binadamu. Ikiwa hisabu tunakusudia kwamba kulipa, basi ndani yake imejaa rehma, imejaa fadhila, imejaa ihsan ndani yake. Hii ataa ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa masdar ya neno hisaba ahsaba, masdar yake ikiwa ni ahsaba, bimaana nini? Iktafa, yakfi. Maana Mwenyezi Mungu ataan min rabbika, jazaa min rabbika, ataan hisaba, anakupa kamilan, mpaka mwenyewe unasema ya hata takula nini, hasbi yakfi. Hisaba bimaana ahsaba, inatosha ya Rabb, hisaba ya kutosha. Hasbi, nasema neno hasbi nini? Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hatutosha Allah kwa kila jambo. Na tukitizama katika Mwenyezi Mungu Inapopindukia hisabu, bwana, bora chukua zote na kuhesabia bwana, amechoka kuhesabu, si binadamu, bora chukua zote, haina neno, mimi sihitaji ile zote zote, na hizi pia na hizo na zile na zote chukua. Furaha kubwa eh? Tayib, Mwenyezi Mungu akamwambia innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Je, inakuwa hali gani? Na wanaoingia peponi bighairi hisab, wala sabiq adhab, wala kuna adhabu iliyotangulia abadan. Kaifa inakuwa ajira yake? Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, anawapa malipo yao bila hisabu. Ndio wale wanasema kifaya inatosha ya Rab, na maana hisaban ahsaba, natosha basi, natosha. Leo sasa mashindano ya Qur'ani, yule anaambia soma ya kadha, soma ya kadha, ndo anahukumu pale ampesa pasenti ngapi, sio? Alafu yule akisema akisoma soma anzia aya kadha, anasoma mwisho anaambia neno gani anatumia hasbuk, yakfi hasbuk, Hii ndio maana yake hasbu, basi kifaya. Hasbuka bimaana nini? Inatosha. Tunasoma katika aya walau annahum radhu ma atahum Allahu wa rasuluhu, law wangeridhika na yale yaliyopewa na Allah wa rasuluhu, waqalu hasbuna Allah, inatutosha Allah, hatutaki chochote kingine. Waqalu hasbuna Allah, sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, atatupa Allah kutoka fadhila zake na mtume wake atatupa imani na hidayah nini aliyofunzwa na Mola wake. Sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun, tunamtaka Mwenyezi Mungu, hatutaki chochote kingine. Lau mngelikuwa hivyo mngelikuwa mbali. Na kwa hivyo waliosema hasbuna Allah ni'mal wakil, khalas fanqalabu binicmati min Allah, wakapata neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yanatutosha Mwenyezi Mungu. Maadui wamejikusanya huko, qad jama'u lakum fakhshahum, waogopeni maadui wanakuja. Kaambia adui gani Sheikh? Hasbunallahu ni'mal wakil. Sisi hiyo ndio imani. Kwa hivyo tukitizama hii hasbunallahu ina maana kubwa sana, au kama katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa, hadithi gani mfano tuchukue? Man sama Ramadhan, man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban, kwa imani kamili na kwa kutegemea thawabu kwa Mwenyezi Mungu, yahtasibu hadha ala Allah, yeye ndio atakayemlipa. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Rasul sallallahu alaihi wasallam wakati amekaa na Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud, akamwambia iqra ya Ibn Mas'ud, soma nikusomee wewe, wa ilaika unzila, imeshukwa kwa kweli na mimi nikusomea. Akamwambia nasoma, ninapenda kusikia kwa mwingine. Akafungua iftataha fi surati Nisa, alipoanza awal surati Nisa akenda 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 hata idha balagha, katika kauli gani alipofika, fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin wajina bika ala haulai shahida, itakuwaje siku hiyo kila umma tutaleta shahidi wake, mtume wake, na wewe tutakuleta wewe shahidi wa wote. Hebu tazama takrima kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wewe unafikiri Mtume sala anasikia maneno yale, maneno ya Mwenyezi Mungu yanasoma katika mdomo wa Abdullah ibn Mas'ud. Kumbe Mwenyezi Mungu ameniambia mimi ndio nitakuwa bosi wao wote, nitakuwa mimi ndio nini, ala haula wote ndio shahidi wao. Pale pale akasema hasbuk, huja tena hasbuk, yakfi ya Ibn Mas'ud, natosha takrima kubwa kama hii, basi natosha. Nataka tupate ile maana hasbu. Akasema hasbuk, anasema kasita kusoma. Ibn Mas'ud anasema faltafattu ilayhi, nikageuka kumtazama Rasul sallam, fa idha ainahu tadhrifan, fa idha, huku kumbe macho yake yanamiminika na shurika ni machozi, sio ainahu tadmaan, yanatoka machozi, tadhrifan, tadhrif. Na wakati mwingine ukisoma idha sami'u ila ma unzila rasul, wa idha sami'u, juzu ya 7 mwanzo, kwamba wale Nasara wakija wakisikia Qur'ani, wa idha sami'u ma unzila rasul taa ayunahum tafidhu Min ad-dam'i fayadan tadhrifan na tafidhu fayadan. Fayadan nini? Mto kunini ukifurika. Hebu tizama Qur'ani inatupa mfano wa machozi yanatoka kwa wingi kujua haki, mima arafu min alhaq, machozi yao tafidhu min ad-dam'i uyunahum, macho yao tafidhu fayadan, kufurika kwa mto, fayadhan kufurika kwa macho, kwa machozi. Tardifani, Abdul Mas'ud kasema neno hili, faidha, nikamtazama Mtume saa sallam, faidha ainahu tadhrifani, macho yake yanatoa machozi alayhi salatu wassalam, yabki lima tadhakkara hadha almaqam alazim, alipofikiri kwamba hapo tukusimamishwa katika na kupewa jukumu kubwa kama hili yaum alqiyama. Jazaan min rabbika ataan hisaba rabbi samawati wal ardi wama bainahuma arrahmani la yamlikuna minhu khitaba. Hapa ukitizama hizi aya kwamba ijazaa min rabbika, na si kwa mtu yoyote wala kiumbe chochote, huyu rabbika ambaye ndio rabbi samawati wal ardhi. Kwa hivyo kisia ataa yake itakuwa kubwa gani? Mwenye kumiliki kila kitu, mbingu, ardhi na kila kitu na vilivyokuwemo ndani yake, rabbi samawati wal ardhi wama bainahuma. Halafu ataa yake birahma, hebu fikiria mwenye itakuwa wingi gani? Takrima juu ya takrima hii, eh? Rabbi samawati wal ardhi. Kwa hivyo hapa ukitizama zote mudhafun ila nini? Jazaa min rabbika, na zote majrur bil kasra. Jazaa min rabbika rabbi samawati arrahmani, eh? Ni kielezo cha kuendelea tu kwamba jazaa min rabbika, naye ndio rabbi samawati wal ardhi na wa bainahuma, naye ndio rahmani. Yani zote sifa za Mwenyezi Mungu zinakuja kuonesha kipawa kipi, ukubwa gani atakayepewa mu'min almuttaqi almuttaqina, eh? Nafahamika hapo eh? Tayib, mbona wengine wanasoma rabbu, au sivyo? Rabbu samawati wal ardh kwa dhamma, qiraat Warsh, jazaa min rabbika ataa hisaba rabbu samawati wal ardh wa bainahu rahmanu, kwa dhamma zote. Hapa qiraa hii ukiwa utachukua mfumo huu wa Hafs tunaposoma sisi, jazaa min rabbika rabbi rahmani, zote tatu kwa kasra, majrur mudhafun ila alawwal, imeongezewa juu ile ya mwanzo. Anayesema rabbu kwa dhamma ni khabarun limubtada mahdhuf, khabari hii maelezo kwa yule mtendaji hajatajwa, lakini huwa rabbu samawati. Na kutajwa hivi mfumo huu wanaitwa an-na'at al-munqati', ile sifa ambazo hazijaendelea zimekatwa, lakini unapoeleza jambo lolote lile ukaja ukaeleza nini, ukaelezea baadaye rabbu samawati min rabbika ata hisab, rabbu samawati wal ardi, yani inaongeza madh, yuta bihi lilmadh. Uslubu hii inatumika kwa nini? Kwa kusema rabb, unapotaka kusifu zaidi, yule fulani hivi na hivi na hivi, ala la, sio mdogo yule. Kwa hivyo kwa Mwenyezi Mungu rabbu samawati wal ardi ata min rabbika, lakini sharti huwa yeye rabbu samawati wal ardi, yeye huwa arrahmanu, pia ina maana kubwa pia. Kwa hivyo kwa dhamma, kwa kasra, lakini ukisoma Warsh uendelee kwa rabbi, rabbu rahmanu. Ukisoma kwa Hafs msomo wetu iache hivyo rabbi no rahmani sawa eh? Kwa hivyo hapa jazaa min rabbika ataa hisaba rabbi samawati wal ardi wama bainahuma arrahman. Kwa hivyo ataa yake kwa sababu ya Rabb, ataa yake kwa wingi wa rehema zake, Rahman. Na tena basi anapotoa Mwenyezi Mungu hakuna anaweza kusema neno. La yamlikuna minhu khitaba, la yamlikuna minhu khitaba, hakuna yeyote anaweza kusema neno. Min jalalillah, min azamatillah, minhu hapa bisabab, min sababia ya la yamlikuna minhu bisababu jalalati, hakuna yote anaweza kusema kwi, anaweza kusema hata malaika hata nani. La yamlikuna minhu khitaba, la yamlikuna minhu bisababi huwa, bisababi jalalihi wa azamatihi, bisababihi, hakuna yote anaweza kuinua uso wake na kusema neno mpaka atoe amri mwenyewe. Na anapotoa amri basi kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya shifa, kwa anastahiki.
La yamlikuna minhu khitaba abadan. Kwa hivyo hapa waman hum wama bainahuma rabbu samawati wal ardi la yamlikuna, man alladhina la yamlikuna minhu khitaba? Wale waliokuwemo katika samawati wal ardh, ikiwa majini, ikiwa malaika, ikiwa viumbe vyote vile, la yamlikuna, la yamlikun, ile wao na nun, la yamlikuna, wao wote, kila aliyekuwa katika samawati wal ardh, la yamlikuna minhu khitaba. Inshallah tutasimama hapa. Bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik, subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.